Na mimi nisisitize, mashina ndiyo Chama cha Mapinduzi. Wanachama wote ni wanachama wa nini? Wa shina. Kila mtu kwenye chama hiki msingi wake ni shina. Tukiyumba kwenye huo msingi, maana yake chama hiki kitakuwa kinaelea angani, uimara wake utadhoofika. Na nyinyi mnavyotuona hivi vijana namna hii, tuko tayari kuona chama hiki kinadhoofika? Chama cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kidhoofike mikononi mwetu? Inawezekana? Nani anataka laana hiyo? CCM oye! Turudi, tuongeze nguvu, tushiriki, tufanye vikao vya mashina yetu. Huo ndio uhai wa chama chetu. Niwasisitize, mwakani tuna uchaguzi, uchaguzi wetu mkuu wa chama, na kwenye huu uchaguzi tutashusha maelekezo, yeyote anayegombea nafasi yoyote atuletee ushahidi wa minutes za vikao vinavyoonyesha alikuwa anashiriki vikao vya mashina. Yeyote. Sasa mpunguze makofi, lakini kama unafikiria kuwa na kugombea nafasi, moja ya kigezo kitakuwa ni ushahidi wa muhtasari, kwa sababu huu muhtasari unaruhusiwa kutoa kopi, si ndio? Kila aliyegombea. Na wenye viti wa mashina, msiwaingize watu kienyeji humu, msiwakubalie kama walikuwa washiriki vikao vyenu, kwa sababu hawaji kwenye vikao, wanaona vikao hivyo ni vidogo, lakini wakati ukifika wanakuja kuwaombaomba, niweke na hapa kwenye jina langu, niongezee jina. Usiongeze jina, ili tuwapate wale watu ambao kwa kweli wana mapenzi na chama chetu, wanatii na kuheshimu taratibu za chama chetu na wanazifuata na kuzishiriki. Hao ndio watakuwa viongozi ambao hata wakipewa madaraka wataendeleza na kuuenzi mfumo huu ambao kwetu una msingi mkubwa. Shiriki kwenye shina lako, kaa kule, msikilize, pangeni mambo, ondokeni pale, hakikisha jina lako lipo, ili wakati ukifika tusipate deni la kuanza kununiana, kuanza kunyosheana vidole. Tutaangalia ushiriki wako na